Matawi, lakini na viongozi wenzangu ambao tuko meza hii. Tumekutana leo ama tumeitisha kikao hiki cha leo kwa ajili ya kuongea na wenzetu wanahabari, lakini pia ni lengo letu kwamba ujumbe wetu ufike kwa wanachama wetu, lakini kwa wapenzi wetu na mashabiki wetu. Kuna sakata lililoko mbele yetu ambalo ni sakata la mchezaji wetu Feisal ama Feitoto na klabu yetu ya Young Africans. Sisi kama matawi tumeona kwamba hili ni swala la kisheria na tumewaagiza viongozi wetu walifuatilie kwa masuala ya kisheria ili kila mwenye haki yake ipatikane. Sisi kama viongozi wa matawi, kwa niaba ya wanachama, hatuna sababu ya kumzuia mchezaji kuondoka ndani ya klabu ya Yanga. Hatuna sababu ya kumzuia mchezaji kuondoka ndani ya klabu ya Yanga endapo atafuata taratibu zilizowekwa. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu walifuatilie kwa kisheria. Kama Fei atafuata taratibu zilizowekwa, wamruhusu Fei aondoke, kwa sababu haya ni maisha yake, ni maslahi yake. Hatuna sababu ya kumzuia Fei. Kama tunavyopanga wachezaji wa wenzetu, na sisi sio kikwazo cha kuzuia wachezaji wetu kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, lakini pale tu wanapofuata taratibu. Kwa ni juu ya viongozi wetu kuangalia kanuni zinasemaje, taratibu zikoje, ili Fei aondoke kwa usalama ndani ya klabu yetu. Lakini swala Fei halikuja hivi hivi tu. Swala Fei halikuibuka tu hivi hivi lenyewe. Ina maana kuna watu wako nyuma ya Fei, na hili ndio kubwa ambalo tutalizungumzia leo. Hatuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba nani yuko nyuma ya Fei. Hatuna ushahidi wa moja kwa moja, lakini tunadhani ama tunahisi kwa mazingira yalivyo kuna mtu yuko nyuma ya Fei ambaye ndiye anayemwelekeza Fei. Sasa huyu ndiye adui yetu, huyu ndiye ambaye tunapaswa kumzungumzia sisi kama viongozi wa matawi. Akili yetu inatutuma kwamba huyu aliyoko nyuma, japo hatuna ushahidi wa moja kwa moja, lakini tunadhani Azam anahusika na sakata lote hili. Azam anahusika kwa sababu mazingira yanayojionyesha kufuatia kauli za watendaji wao wanavyozungumzia swala hili inatupelekea kuona kwamba pengine Azam ni mhusika wa hili swala. Lakini Azam ni mdhamini wetu kama Young Africans. Azam anatulipa fedha kila mwezi, tena hela nzuri tu, lakini sisi tunamtangazia biashara zake. Kwa hiyo sisi na Azam tuna ushirikiano wa kusaidiana, tumtangazie biashara zake, lakini yeye atulipe ujira wetu. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa matawi tumeona kwamba Yanga kupambana na Azam inakuwa ngumu, kwa sababu tayari tuna ushirikiano na Azam kibiashara. Kwa hiyo tulichoona ni kwamba tuwaagize viongozi wetu ama tuwaombe viongozi wetu wafanye utafiti, wafanye uchunguzi wa kina. Ikigundulika kwamba Azam anahusika na sakata hili, ni bora waangalie mkataba wetu na Azam, waangalie mkataba tulionao na Azam, ili ikiwezekana wauvunje mkataba huo. Kwa nini tunasema hivi? Hatuwezi kupambana na Azam nje ya uwanja wakati anatulipa fedha, wakati tunamtangazia biashara zake. Ni bora tujitoe kwake ili tukacheze naye, tukapambane naye nje ya uwanja tukiwa hakuna mtu anayemhofu mwenzake. Hatushindi kupambana na Azam kama ni kweli, hatushindi kupambana na timu yoyote ama Azam, hatushindi. Tumekumbukia matukio ya nyuma yaliyotokea. Mtakumbuka kwamba wakati Azam anamchukua Mrisho Ngassa hapa, ni kipindi ambacho tulikuwa tunamhitaji Mrisho Ngassa kwa hali na mali hapa Yanga. Ngassa alikuwa ni kipenzi cha wana Yanga. Lakini Azam alipogundua hivyo, tena kipindi muhimu, wakaja wakatuchomolea Ngassa hapa. Kwa mambo wao huo huo, Kwa ukubwa wao wanaona kwamba wao wana fedha hivyo hivyo. Walichukulia Domayo hapo. Domayo alikuwa ni kipenzi cha Yanga kama unavyoona leo Faisal. Domayo tulikuwa tunamhitaji Yanga. Alikuwa ni mchezaji tunamtegemea ndani ya klabu ya Yanga. Lakini Azam wakaja wakamnyofua Domayo kipindi ambacho tuna shida sana na Domayo. Wakatumia uwezo wao kifedha wakatolea Domayo ndani ya Yanga. Lakini Azam hao hao walichukulia Ngoma. Mtakumbuka Ngoma alitufungia mapiopio miguuni hapo, akidai anaumwa. Kulitokea mzozo kati ya madaktari wa Yanga na madaktari wa Ngoma. Daktari wa Yanga anasema Ngoma haumwi, daktari wa Ngoma anasema Ngoma anaumwa. Ngoma kaibukia Azam, kafungua mapiopio na kacheza mpira. Kwa hiyo tunadhani kwamba huu ni mwendelezo. Ndio maana tumesema hatuna ushahidi, lakini viongozi wafanye utafiti, wafanye uchunguzi, wakibaini ni kweli, hatushindi kupambana na Azam. Tunaweza kupambana na Azam. Tunahitaji tupambane na Azam tukiwa wote tuko uwanja ulio sawa. Tutapambana naye, tutacheza naye nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja hatutishi. Sasa nje ya uwanja, kwa sababu anatumia fedha yake, tumesema na sisi tuna watu. Tumesema hii ni timu ya wananchi. Kama ni timu ya wananchi hatuwezi kuogopa mtu yoyote. Kwa hiyo tumewatahadharisha Azam, kama ni kweli watakuwa wamehusika, tutawaagiza viongozi wavunje mkataba na Azam bila kuogopa. Hatuna sababu ya kuendelea kuwa wanyonge ndani ya nchi yetu. Hatuna sababu ya kuendelea kuonewa ndani ya nchi yetu. Fei ni mchezaji wetu, tulikuwa tunampenda, ni kipenzi cha wanayanga. Leo anachomolewa kipindi ambacho tunakwenda kwenye mashindano ya kombe la shirikisho kesho kutwa. Tunaona huu ni mwendelezo wa kutudhoofisha. Kwa hiyo tunawaomba wenzetu wa Azam, kama ni kweli, tunawaheshimu sana kina Yusuf Bakhresa, tunamheshimu kaka yake Abubakari, tunaamini ni watu wanaopenda maendeleo ya soka la nchi hii. Kama ni kweli tunaomba waache, vinginevyo viongozi wa Yanga fanyeni kila mwezalo ili tukapambane na Azam tukiwa tuko free. Tunashindwa kupambana na Azam kwa sababu anatulipa hela kila mwezi. Tunashindwa kwa sababu tunamtangazia biashara zake. Sasa ni bora tukae neutral, hakuna anamtegemea mwenzake, tukapambane nao. Lakini lingine ambalo tumeona tuongee na ninyi, kuna mtu anazunguka kwenye vyombo vya habari anajiita katibu wa baraza la wazee. Tunaomba ieleweke kwamba yule si katibu wa baraza la wazee. Katibu wa baraza la wazee ni huyu hapa. Simama Mchimbi. Huyu ndiye katibu wa baraza la wazee ya Young Africans, Bosco Mchimbi. Huyu anazunguka kwenye vyombo vya habari kwa kusema yeye ni katibu wa baraza la wazee. Tunaomba mumpuuze, ongeeni naye kama waandishi, kama mnavyoongea na mashabiki wa Yanga, kama mnavyoongea na wapenzi wa Yanga wengine, lakini asijipakazie, asijipe vyeo kwamba yeye ni katibu wa baraza la wazee. Si katibu wa baraza la wazee. Hili nitaka nifike kwenu na wana Yanga wote walielewe hili. Ndugu zangu, la mwisho kwangu kama mratibu wa mkoa, tunaenda kucheza, tunaendelea na ligi yetu. Jumamosi tuna mechi, ni mechi ngumu, ni mechi muhimu kwetu. Tunacheza Manungu, tunacheza na timu kubwa ambayo ina uwezo. Kwa hiyo kama viongozi wa matawi tumejipanga kwenda kuisapoti timu yetu kule Manungu. Uongozi umejipanga, umeandaa timu vizuri, timu iko vizuri. Tunakwenda kucheza na Mtibwa ambao tunawaheshimu kwamba ni timu kubwa, ni timu nzuri, ni timu yenye uwezo kama zilivyo timu nyingine. Asanteni sana.
Kwa niaba ya kanda Ilala, lakini pia kwa niaba ya kanda zote za mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana ya Temeke na wenzetu wa Kinondoni, sisi kama kanda tunalipokea hili ambalo mratibu wetu wa mkoa ametoka kulizungumzia sasa, na tuseme kwamba tuko pamoja na uongozi wetu wa mkoa juu ya haya ambayo yamesemwa hapa sasa hivi. Kimsingi, tatizo sio kuondoka Fei ndani ya Yanga Afrika.
Tatizo ni namna au utaratibu wanaotaka kuondoka nao, ndiko kitu ambacho mratibu wetu amejielekeza sana kukizungumzia. Lakini timu walioitaja kwa kuhisi kwamba inahusika, tatizo sio timu kuhusika kutaka kumchukua, tatizo utaratibu ambao unatumika. Lakini ni kweli tunahisi nyuma ya panzia kuna mtu ambaye anafanya kumrubuni mchezaji wetu. Hiki ndio kilio chetu. Kwa nini mchezaji arubuniwe? Ndio tatizo, kwa sababu hakuna utata wa aina yoyote juu ya Fei na Yanga Afrika. Hakuna tofauti ya mapenzi yoyote juu ya Fei na Yanga Afrika. Tunaamini Fei bado ana mapenzi na Yanga Afrika. Kilichopo nyuma ya panzia ndicho kinakwenda kumpoteza mchezaji wetu. Lakini kama kanda tuongeze jambo. Kama alivyosema mratibu wetu wa mkoa, viongozi wetu waendelee kulifuatilia hili kisheria. Wakibaini sheria na utaratibu wa Fei uko sahihi kuondoka, wamefuata vigezo, Fei aende kule ambapo anataka kwenda. Lakini wakibaini kwamba Fei yuko nje ya utaratibu wa kuondoka Yanga Afrika, sheria hiyo hiyo iendelee kumweka Fei ndani ya Yanga Afrika. Lakini sisi kama kanda, viongozi kama watabaini ukweli wa nyuma ya Fei, kuna mtu anahusika kumrubuni mchezaji wetu, maana yake mtu huyo hana dhamira njema na Yanga Afrika. Sasa kama atakuwa ni mfanyabiashara, biashara yake kwa vyovyote vile ipo ndani ya Tanzania, biashara yake kwa vyovyote vile, sisi kama washabiki wa Yanga Afrika, wanachama na wapenzi, tunahusika katika kuinunua biashara yake hiyo. Hatuwezi kukubali kuona anatubomolea Yanga yetu alafu sisi tuendelee kuwa wateja wa biashara yake. Kulinda klabu yetu kwa gharama yoyote ile, lakini tuko tayari pia kupambana na adui yoyote yule anayetaka kuibomoa Yanga kwa sasa. Kuibomoa Yanga ni kuondoa furaha yetu tuliokuwa nayo ndani ya mioyo yetu. Hatuwezi kukubaliana na jambo la namna hiyo. Kwa hiyo viongozi waendelee kufanya utafiti kwa njia zile za kisheria, lakini wafanye utafiti kwa yale ambayo tuna mashaka nayo, wakibaini wasikose kutuambia. Sasa huyo mfanyabiashara kama yeye ndio anayemrubuni Fei, maanake amini mfanyabiashara huyo kama anauza gazeti, Yanga ni sehemu ya wasomaji. Kama anauza andazi, Yanga ni sehemu ya wala maandazi. Lakini chochote anachokiuza, Yanga ni sehemu ya wateja wake. Tuko tayari kujiweka pembeni na biashara yake kwa sababu ni adui kwenye kuibomoa Yanga Afrika.